Na hichi ndicho Yesu alisema hivi, msimwogope mtu yeyote, ila nitaonyesha mtakayemwogopa. Yule anayeua mwili kisha anaua roho, lakini pia hajui mahali pa kupeleka. Hana. Hiyo ndio wa kumwogopa. Na Mungu akamwambia gusa kila mahali, lakini roho yako ni dhamana yangu mimi, dhamana yangu mimi. Shetani akaenda akashika watoto akafyeka, kwenye ngamia akafyeka, kwenye punda akafyeka, kwenye mashamba akafyeka, wafanyakazi akafyeka, kwenye dhahabu akafyeka, kwenye fedha akafyeka, kwenye mashamba akafyeka, kila mahali akakamata, akabaki wanaangaliana. Alafu mama anamwambia kama vile anamhurumia, kumbe amhurumii, hana Mungu ndani yake. Sasa mzee, kwa hali ilivyofikia, ninaomba tu kwamba sasa wewe umkufuru Mungu na ufe. Biashara imeisha. Lakini Biblia inasema katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Alisema hivi, Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Tumpigie makofi. Ndio maana jana nikasema tunaweza tukawa na mali leo, tukawa na fedha, tukawa na dhahabu, tukawa na majumba, lakini hivi visitutenganishe na Yesu. Yesu awe namba moja. Iwe ni katikati ya dhoruba, Yesu namba moja. Katikati ya majaribu, Yesu namba moja. Umeachwa na wazazi, Yesu namba moja. Umeachwa na mke, Yesu namba moja. Umeachwa na mume, Yesu namba moja. Yesu namba moja. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa zile mali ambazo shetani alimeza kwenye Ayubu 20:15, sasa Mungu anarudi anamwambia shetani, zile mali ulizomeza za Ayubu, sasa wakati umefika unazitapika na zinatoka tumboni kwako, tunaziondoa tumboni kwako. Na mimi nasema jioni leo, zile mali zote zilizomezwa na shetani, jioni ya leo tunazitapisha na zinaenda kutoka tumboni mwa shetani kwa jina la Yesu aliye hai. Hatutaishi kwenye unyonge. Unatembea duniani kwa unyonge. Hatutatembea kwa unyonge tena. Nataka uliamini neno la madhabahu. Amini neno la Mungu mwenyewe. Nataka jina leo uwe kichaa. Shetani aliyemeza mali yako anaenda kuitapisha. Tumboni mwake utaenda kupatiwa tumbo na zinaenda kutoka. Zinaenda kutoka mashamba, zinaenda kutoka dhahabu, zinaenda kutoka fedha, zinaenda kutoka biashara na miradi mingine na vyeo vyako na watoto wako na nyumba yako zinaenda kutoka jioni ya leo. Bwana anaenda kuyatapisha na anaenda kuyatoa kwa jina la Yesu. Piga kelele za shangwe. Kuna wakati shetani anakuja ili wewe umwabudu. Na ndio maana leo kuna maibada za mashetani. Watu wanaingia wanaabudu ovyo. Mimi niliwaambia kanisani kwangu, sitaabudu shetani, sitakwenda popote. Nitafanya kazi kwa mikono yangu, nitalima mashamba, nitafanya biashara, nitamtumikia Bwana, nitafanya ninaloweza. Biashara sio dhambi. Oh, wewe acha mjomba. Oh. Haleluya.
Amen.
Ukiweza kufanya biashara ya madini fanya. Biashara ya gesi fanya. Tanzanite fanya. Ili wewe hii ni nchi yako. Tafuta capital, anzisha biashara, tafuta leseni, fanya biashara. Mimi niliongea na mjomba fulani. Nilimwambia huyu brother, nilimwambia huyu ndugu yangu, huu ndio mwaka wa mwisho wa umaskini. Mwaka tunakwenda kufanya kazi kama Na mashine iko hapo. Ah, wewe. Acha sadaka za wasiwasi. Dakika 10 zimeisha kuhesabiwa. Tena 10 nyingi, dakika 7. Na sio kanisa. Yaani zile hela zako zenyewe. Unatakiwa unafanya biashara, zingine huku, zingine huku, zingine huku kama ni mama. Na alafu sikiliza, usiwe mjinga. Unatembea, sikiliza, nunua suruali yenye mifuko mingi mingi. Alafu nunua dera unavaa juu ya suruali. Sio dhambi wewe mwanamke. Unachukua hela unaweka kwenye maziwa, unachafua maziwa ya baba. Inarudi nyumbani jioni imechafuka, acha hiyo. Wamama hoye. Wamama hai. Makofi kwa Yesu wamama. Ulimwengu wa leo watu wenye hela ni wamama. Na wanaosaidia hata makanisa yetu ni wamama. Ikifika wiki ya wanaume wanalala mbele. Tena wanaomba udhuru, mchungaji, si unajua pokea tu hiyo ndio hivyo bwana, wewe ni mwenzetu bwana. Wewe ni mwanaume mwenzetu. Wanaume hawana maana kabisa. Yaani wewe mwaka mzima wiki ya kutegemeza unategemeza 300,000. Chama cha wababa, chama cha wababa. Niliwaambia chukueni, siku moja nikamwambia chukueni hela zenu, safari njema mkale peremende. Nikaona wataka kuchukua, nikaita watoto wa Sunday school. Nikawaita watoto wa idara ya Sunday school. Nikamwambia wanangu, nunueni soda kreti 3, nunueni na nyama, kuleni. Shukuruni baba zenu ndio hela waliotoa. Ziishie huko. Mimi sio ombaomba wa kupewa 300,000 mwaka mzima. Mwaka mzima mnatoa 400,000. Unakuta wamama wamejifunga, wamama wamejifunga. Milioni 1, milioni 2, milioni 4, milioni 5. Sasa tunataka wamama wa Mtwara baada ya kongamano hili mwakani, kwa neema ya Bwana mnaweka milioni 10, 10 million. Hallelujah. Hallelujah. Hiyo ni milioni 10. Tunamwambia mchungaji tuombee tu kwa Bwana watoto wako, mambo yataenda vizuri. Mnawakanyaga na wababa. Shetani ametapika mali. Jioni ya leo tuna maombi, shetani lazima atapike mali. Kama alimeza mtaji wako, anatapika kwa jina la Yesu. Kama alimeza biashara ikafungwa na ikafa, jioni ya leo biashara inafufuka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema uwe na hela. Unaenda mbinguni umejaa. Wewe ni kibopa. Malaika wanapita wanapiga saluti. Kuna mtu anaingia mbinguni, amemaliza kazi duniani, mwendo ameumaliza, imani ameilinda. So imani ulikuwa unayumba yumba, mara hapa, mara kule, mara kule, mara kule. Kwenye imani hauna sifa, kwenye hela hauna sifa, na kwenye familia hauna sifa. Maana unaenda mbinguni umeacha familia na madeni, tena kwenye nyumba ya kupanga, umekwepa majukumu, unakimbia haraka unaenda mbinguni. Alafu unabaki unaimba tenzi, twende kwa Yesu, mimi nawe. Huo wimbo siibagi. Kwa Yesu unaenda peke yako, na huyu unayetaka uende naye naye hataki kwenda huko peke yako. Unaenda na nani? Acha mchezo. Tunahitaji uwe na hela kilo. Mwanangu, unakuja kanisani umejaa. Mchungaji anaagiza sadaka ya kwanza unatoa, ya pili unatoa, ya tatu unatoa, ya nne unatoa, ya tano unatoa, ya sita, ya saba ndio kabisa usiseme unamaliza yote. Leo tukiagiza sadaka ya kwanza hola, ya pili hola, ya tatu watu wako ICU. Wanaangaliana, wengine wanakimbia chooni. Sikiliza mwanangu, takiwa uwe na hela. Na ukiwa na hela mama, hata heshima kwenye familia, kwa wakwe zako inarudi, kwa mume wako inarudi, kwa majirani inarudi. Kwanza hata akianza jirani kelele, anaanzaje kwa mfano?
Anajiuliza, huyu mama nikimuingilia hapa hapatoshi. Mahakamani sina haki, popote sina haki, na kwa mjumbe sina haki, sisikilizwi. Hela. Kuwa na hela sio dhambi. Angalia wazee wetu wa imani, Ibrahim ana hela, Ayubu ana hela, Isaka ana hela, Yakobo ana hela, Nuhu ana hela, mpaka mzee anatengeneza meli, anajenga meli kisafina iliyovunja rekodi duniani. Mzee ana hela. Huna hela utafanya nini? Kila siku lawama, manunguniko. Unamlalamikia huyu, ukimaliza huyu, ukimaliza yule, ukimaliza yule. Kanisani unakuja umechoka. Njia nzima umeongea peke yako mara 10. Na wa kukujibu hayupo. Unakuja kanisani huna habari kama uko ndani ya ibada. Umaskini mbaya. Shetani anamchukua Yesu, anamweka juu ya mnara mrefu, alafu anamwonyesha miliki wa ulimwengu, anamwambia ukianguka na kunisujudia nitakupa yote iwe miliki yako. Yesu anamwambia imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako peke yake. Imeandikwa. Na akamshinda shetani kwa neno. Kuna wakati wa kusema neno na kuna wakati wa kuomba. Unamwambia shetani kwa neno la Bwana, unaongea neno. Kuna wakati Yesu aliomba na kuna wakati alisema neno. Lazima ndani ujae neno na uwe na neno na utamke neno na utabiri neno. Leo watu wengi hawana neno la Mungu ndani yao. Hawana neno ndani yao. Wana bongo flavor. Mtu ni rahisi ashike mambo nyimbo za bongo flavor kuliko nyimbo za neno la Bwana, kuliko tenzi. Tunahitaji ninavyowaona hivi mmependeza leo baada ya maombi ya jioni ya leo. Yaani nina hakika, ninamwamini Bwana niliyetembea naye, ninayemtumikia, hautabaki kama ulivyo. Kanisa linaenda kufanikiwa, linaenda kubarikiwa, mnaenda kuinuliwa, mnaenda kufanikiwa kila maeneo na kila nyanja, mtafanikiwa. Majina yatabadilika, biashara itabadilika, uchumi utabadilika. Bwana yuko na wewe, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika. Nafika mahali mambo mengine ya kanisa ni mtu mmoja tu asema, mchungaji, mimi tu ili niachie peke yangu. Hela iko inaongea. Ni mnyenyekevu. Leo ukienda nchi za wenzetu kama Korea Kusini ambako watu wamenyenyekeshwa, unakuta waziri wa fedha ni shemasi kanisani. Jumamosi anafanya usafi kwa ajili ya ibada ya kesho. Waziri wa ulinzi ni mzee wa kanisa. Watu ni wanyenyekevu, wanakuja na mabodyguard, wanakaa huko nje kwenye magari, wanaingia ndani ya kanisa, wanapiga deki, wanasafisha, wanafanya mambo ya ibada ya kesho. Leo mlokole mmoja mwenye hela hapakaliki kanisani, mchungaji hana amani, washirika wana raha, kila kitu ni yeye, anaongea anavyotaka. Kuna watu wana hela na wasemi, kuna watu wana vyeo na wasemi, kuna watu wana mali na wasemi. Tunataka ukiwa na hela, wewe na Yesu mjuane, wewe na madhabahu mjuane, ili mambo yaendelee na ufanikiwe na ubarikiwe kwa jina la Yesu. Ndio. Unyenyekevu wako unamshawishi mchungaji kukuita ofisini, mwanangu, kulikuwa na hili na hili na hili, unasemaje? Unasema kwa unyenyekevu, baba, Mungu ametubariki na hilo limeisha, sema lingine. Jambo limeisha. Uchumi wa kanisa limepigwa, na ndicho Bwana alichoniambia kwamba mwanangu, nakutuma uende. Uchumi wa kanisa langu limepigwa, shetani amepiga uchumi. Hata wale manabii na mitume hawawaendelezi washirika wao, ila wanawachuma, wanawanyonya, wanaonona ni wao, washirika wanakonda. Uombewe 100,000. 100,000 hiyo ni mafua, malaria 200,000, ukimwi 300,000, kansa 700,000, una pumu 1,000,000. Na jamaa anakusanya.
Wao ndio wanaofanikiwa. Miezi 6 ana nyumba, ana gari Land Cruiser, anaishi nyumba ya kifahari, anafanya anavyotaka. Huoni jinsi leo maimani yalivyotapakaa, maimani potofu. Kule Nigeria bwana mmoja akafungua anaombea nguo za ndani za wanawake. Kule Kusini jamaa mmoja akawaambia washirika wake wale majani. Wale majani. Na mimi nikasema hawa watu waliambiwa tu sio kula majani peke yake, wale na mavi ili wajifunze adabu. Kuna kitu kibaya kama imani. Ukianza kuyumba kwenye imani, shetani atakumaliza. Atakumaliza. Nataka jioni tunapokwenda kuombea biashara, unaona kuombea uchumi wako, unajua ni wapi, ni kitu gani unataka ufanye. Baada ya maombi ya jioni ya leo mpaka Jumapili tayari umepata wazo. Jumatatu unaanza na nini? Ili Jumapili inayofuata tarehe 20 ukija hapa, usije na dera peke yake, usije na suruali peke yake, uje na hela. Kama unapiga makofi, usipige hela yako. Katembeze nyanya, tembeza vitunguu, tembeza vitu, tangawizi, tembeza, tengeneza hata uji, pika uji wa ulezi, tembeza mitaani. Hela iko nchi hii. Ndio. Nunua ndizi, kaanga, nunua na kuku, katakata vipande, uza mitaani, utapata hela mwanangu. Fika jioni wewe uzia wale vijana bodaboda kule. Ndizi zako zimekaangwa vizuri na kuku zako umekatakata vipande, uza, utaona hela. So unakuja hapo umechoka, hela huna, sadaka huna. Unatuimbia tenzi namba 10 usinipite Mwokozi, huna maana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe kama ni mama unajiita mama wa nyumbani, usijiite hivyo. Angalia cha kufanya mwanangu, uza. Hata kama ni nguo, tengeneza hapo kwako, hapo weka kamba, nenda uchukue mitumba, bandika hapo, ziombee. Kesho nitakufundisha jinsi ya kufanya. Ziombee, anaopita njia anakamatika hapo. Uza. Si mume wako ana wivu, hataki uende huko nako. Uzi hapo. Chukua mikaa gunia, weka nani hapo, nani zako hapo, mafungu mafungu, uza. Pata hela. Sio tunapiga kelele hapa, halafu unabaki kama ulivyo. Siwezi kupiga kelele bure, halafu baki kama ulivyo. Nataka nikiondoka hapa, akili imechangamka na moyo umechangamka na njia umeiona na Yesu umebaki naye na biashara zimechangamka. Yes. Simama kwa miguu yako. Wale ambao jana wakuwepo, wewe ambaye jana ukuwepo, simama. Jana ukuwepo. Hebu njoo huku mbele, njoo mara moja. Kuna maelekezo. Kitabu 23:23. Soma, soma.
Hesabu 23 mstari wa 23, Biblia inasema, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasema, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu?
Hebu rudia tena.
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo,
Hakika.
wala hapana uganga juu ya Israeli.
Ndio.
Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasema, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu?
Amen. Awamu ya tatu. Jana nilisema kule tulikozaliwa kwenye familia zetu, kila mtu anajua familia aliyozaliwa na ukoo aliotoka. Zaidi ya hapo, shetani hajalala.
Shetani anatuwinda usiku na mchana, mpaka unaona kanisa hili limesimama. Unamwona George hapo na mke wake na watumishi wale alioanza nao wamepita kwenye mitego ya adui. Milango ya kuzimu haikufurahia kazi hii kusimama. Shetani anasaga meno hata sasa kwa habari ya kazi ya Mungu iliyoko hapa. Tangu Bwana Yesu amelianzisha kanisa, kanisa lijaachwa kwenye viwanja vya mapumziko. Kanisa liliachwa kwenye uwanja wa vita. Na Yesu alisema, duniani mnayo dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kila unapoitwa leo tunapambana na ayawani. Ndugu yangu mtumishi wa Yesu, naomba nikwambie jambo hili. Chukua kwa uzito, chukua kwa hasira, chukua kwa makasiriko. Kule Kenya wanasema makasiriko, yani kasirike. Shetani sio mjomba, shetani sio binamu yako. Anasaga meno hata kwa kile ulicho nacho. Lakini tunalindwa na ahadi za Mungu. Kwenye Biblia hii kuna ahadi zaidi ya 9,000 ambazo Mungu amezisema ndani ya Biblia. Ahadi ambazo wewe unazijua ni chache, lakini kuna ahadi takriban karibia 9,000 zimewekwa humu ndani. Ahadi mojawapo inasema, hapata kuwa na uchawi wala uganga katika Israeli. Mahali palipoandikwa jina la Israeli na Yakobo, hebu ondoa uweke jina lako, ili useme na siku moja isemwe. Sasa huko ndiko tunakoelekea. Tunatamani kuona vinywa vya watu, majirani zako, ndani ya familia yako, ndani ya kanisa, ndani ya jamii, wafanyakazi wenzako, tunatamani waseme ni mambo gani aliyofanya Mungu kwenye maisha ya fulani, ni mambo gani aliyofanya Mungu kwenye maisha ya fulani, ni mambo gani aliyofanya Mungu kwenye biashara ya fulani. Haleluya, haleluya! Ifike mahali sasa tutembee kifua mbele, tutembee kama mashujaa wa imani ambao hawatishwi na hawatetemeshwi, lakini katika imani tunatetemesha. Ifike mahali malango ya kuzimu ijifunze na kuwa na adabu, wachawi na waganga wajifunze kuwa na adabu. Ifike mahali waganga wenyewe waje kwako waseme hivi, huyo Mungu uliye naye tunamtaka awe Mungu wetu. Wachawi na waganga waseme, hiyo imani ulionayo tunataka hiyo imani yetu. Saa imefika Bwana afanye kazi ndani ya kanisa lake na ndani ya maisha yako. Waganga na wachawi hawatakuweza tena kwa jina la Yesu aliye hai. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kuna mtu ananielewa? Nauliza, kuna mtu ananielewa? Juzi ama jana nimesema naweza kuwa rafiki wa mwizi, maana yeye anasubiri ukusanye abebe aende. Na ukiona mwizi anayekuua, huyo ametumwa kuua, sio kubeba mali. Naweza kukaa na mwizi lakini sio mchawi. Mchawi anafunga fahamu, mchawi anafunga mji, mchawi anafunga tumbo la uzazi, mchawi anafunga biashara, mchawi anafunga ndoa, mchawi anafunga elimu na usipate kazi. Mchawi sio mtu wa kumchekelea. Na ndio maana Biblia inasema usimwache mchawi kuishi. Na jioni ya leo kwa hasira zote, awe ni mchawi aliye ndani ya kanisa, awe ni mchawi aliye ndani ya familia, awe ni mchawi kwenye biashara, awe ni mchawi kwenye kazi, jioni ya leo tunarusha mawe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na mchawi ndani ya kanisa la Wachawi sio watu wa kuwahurumia. Acha nikwambie leo, hata awe mama yako hana huruma na wewe. Kuna wachawi wanaotoa watoto kafara ili wapandishe vyeo, wapandishwe ngazi na reki za uchawi. Mchawi sio mtu wa kumchekelea. Anaweza kaja kwenye biashara na akafanya manuizo na akafanya vitu na biashara yako isionekane ni biashara, ikaonekana unauza mawe, tena unauza kokoto. Watu wanapita waoni nyanya, hawaoni vitunguu, hawaoni mitumba, wanaona kokoto. Mchawi anakupaka mavi usoni, kila unakopita unanuka, uonekani, sura ya urembo ulionayo inafichwa, anaificha, uonekani. Miaka inaenda watu hawakuoni. Kuna bwana mmoja kwa kanisa letu yupo mpaka leo, alikuwa anaitwa Hassan, sasa anaitwa Joy. Kimbia, yeye anashangaa kwa nini wananikwepa, kumbe ametoka nyumbani hajavaa nguo, wachawi wamemtenda vibaya. Na ndio maana akiwa kanisani mchawi yeyote huwa akati tamaa na huwa havunjiki moyo, anakaa mbele, mwingine katikati, mwingine nyuma, na wana biashara yao. Hivi karibuni mwaka jana mwezi wa 9, kaja watoto wa shule ya sekondari high school, ni jirani yetu na hapo panaitwa Oslo High School. Binti mmoja ananiambia, mchungaji, usinione hivi, kulikuwa na kongamano la uamsho. Yule mtoto anasema, mimi nimefundishwa uchawi nikiwa na miaka 3. Nilikaa kwa bibi yangu, nimelelewa na bibi, nimefundishwa uchawi, nina maagano, siwezi kuokoka. Ananiambia usiku ana fimbo maalum alipewa na bibi yake, anawaamsha wenzake hawajitambui, anawapeleka shambani wanalima, alfajiri anawarudisha. Na akiingia darasani anaandikia fimbo. Watu wanamwona kama anaandikia kalamu, kumbe anaandikia kijiti. Na ikifika wakati wa mtihani anachukua fahamu za wanafunzi wote, anaweka juu yake, anafanya mtihani, anaperform. Yule aliyetegemewa na walimu shuleni aweze kufaulu, hafaulu, anashindwa na feli. Uchawi. Kuna wakati mwingine tunapita kwenye mazingira magumu, mazingira mazito, hatujielewi ndani ya ndoa, kumbe kuna uchawi umeingia. Kijana mmoja akatuita, akaniambia, mchungaji, njoo uniombe. Sielewi elewi. Wao ni wa KKKT. Yule bwana akaniambia sielewi elewi, njoo uniombe kwenye nyumba. Tumeenda pale kuomba, binti wa kazi ni mwenyeji wa Handeni mkoa wa Tanga. Ikifika usiku yule mtoto anabeba mtoto wa nyumba ile, anaondoka naye kwenye ungo, anaenda Handeni kwa bibi yake, wanafanya